Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa. Salatu wassalamu ala habibina Muhammad Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil ahdi wattaqa wal wafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. واعلموا أن لباس المرء تقوى ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rahma na amani shekhe letu na kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekutana tena katika siku ya Juma, siku kubwa, siku tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alomuumba baba yetu Adam baada salati al-asr, na siku ambayo kitatokea kiama. Kwa hiyo ni siku watu lazima waiheshimu, waitukuze na pia wawe tayari, kwa sababu ndio siku ya Kiyama. Maandalizi lazima yafanywe mapema, usisubiri mpaka siku za mwisho mwisho ndo sasa unaanza kujiandaa, itakuwa umechelewa. Lakini pia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, haujamalizika. Ikiwa leo tuko tarehe 26 Dhulhijja, kwa maana hiyo Jumatatu insha Allah tunaangalia mwezi, ukishaonekana basi Jumanne itakuwa ni tarehe 1 ya Muharram. Na Muharram, ndugu zangu katika Uislamu, ni katika miezi minne mitukufu. Tulisema kuna mitatu inafatana, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, alafu mmoja uko peke yake ambao ni Rajab. Katika mwezi wa Muharram yako matokeo yalitokea mengi tu ambayo Waislamu ni uzuri pia wayafahamu, wayajue, kwa sababu ndio tarehe ya Kiislamu iliyekwa ianze katika mwezi wa Muharram baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda Madina katika safari yake ya hijra.
Mengi yametokea katika safari yake, mengi yametokea kabla ya safari yake. Kwa hao yote ni muhimu yajulikane Waislamu. Kwa hiyo insha Allah Ijumaa inayofuata itakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo atajua kama tutazungumza nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua kama tutapata mgeni. Allah ndo anajua, kwa sababu yeye ndo mudabbiru al-umur, yeye ndio mwenye kupanga mambo. Unaweza kupanga lakini lisiwe. Unaweza taka hiki lakini usipate, kwa sababu yeye ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo sisi hatuna uhakika, lakini insha Allah kwa sababu tuna nia ya kupata mgeni, basi insha Allah tutapata, na ikiwa haitowezekana, sisi insha Allah tutaendelea. Ndugu zangu, tunamaliza mwaka wa sasa wa Kiislamu tunaomaliza, lakini suala la kujiuliza kila Muislamu katika mwaka mzima huo, kuanzia Muharram mwaka ulipoanza mpaka sasa hivi Dhulhijja, kitu gani umefanya kwa ajili ya Allah? Kitu gani umejifanyia kwa ajili ya nafsi yako? Kitu gani umejifanyia kwa ajili ya maisha kaburini? Kitu gani umejifanyia kwa ajili ya maisha yako ya kesho akhera? Kitu gani? Kwa sababu Muislamu anaghafilika sana anapokuwa anachokitaka katika dunia anapata, anachohitaji katika dunia anapata, anasahau kwamba kesho ataingia kaburini, anasahau kwamba kesho ataulizwa na Mwenyezi Mungu masala ambayo itakuwa na uzito kwake labda kujibu, au itakuwa wepesi kulingana na alivyotenda duniani, kwa sababu hapa duniani ndio sehemu ya kutengeneza. Akhera kula ipo tayari, ni wewe tu utengeneze ukaingie kule. Kwa kutengeneza ni hapa duniani. Sasa kila mtu ajiulize, umetengeneza nini? Umefanya nini? Si kwa ajili ya watu, kwa ajili yako wewe mwenyewe, nafsi yako, siku ya Kiyama. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea Qur'an, amekuletea na mtume, akakuletea na wanazuoni wanaoeneza dini, wanaofanya da'wa, shuyukh, mashekhe, asatidha, maustadhi, wote hao wanakukumbusha. Lakini je, umekumbuka? Na baada ya kukumbuka umekuwa tayari kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi ndugu zangu, kuna haja kubwa watu walitambue hili, na hii ndo mada yetu tuliyopanga kuzungumza, majuto aina saba au majuto sampuli saba ambayo Muislamu anatakiwa ahakikishe siku ya Kiyama hayatompata, kwa sababu yakisha kupata majuto kama haya, ushamalizika, umekwisha. Wewe moja kwa moja utakuwa umeangamia. Majuto sampuli ngapi? Saba. Hakikisha wewe unafanya juu chini, usije ukajutia majuto hayo aina saba siku ya Kiyama, kwa sababu ukishajutia moja katika hao saba ndio umeangamia, ndio umeangamia. Na kule ukishaangamia hakuna tena kurudi kwamba urudi tena, ndio ni hivyo. Kwa hiyo hii ndio mada yetu, na nawaambieni ndugu zangu katika imani, munipe Masikio ya nafsini, masikio ya nafsi zenu, kabla hamjanipa masikio ya vichwa vyenu, kwa sababu ukinisikiliza kwa moyo basi utanielewa, lakini ukinisikiliza kwa masikio haya basi huenda yakaingia huku yakatoka na huku. Lakini ukinisikiza kwa moyo wako, nafsi yako, basi utajua kwamba imefikia wakati kila Muislamu wajiweke tayari. Moja katika majuto hayo, inapokuwa sasa kimefika kiyama, mwanadamu atasema ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba. Anajutia mwanadamu sasa, anasema laiti mimi ningekuwa mchanga. Haya ni maneno atayasema mwanadamu siku ya Kiyama. Lakini kwa nini asema maneno haya? Kwa sababu alipewa nafasi yeye, alipewa muda yeye, alikuwa na miaka 60, 70, 80, 100, lakini miaka yake yote hiyo akawa yeye hakuandaa zawadi ya kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ya Kiyama anawaona wanyama hawana hesabu, hawana adhabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kuweni mchanga, yeye naye atatamani na yeye awe mchanga. Kwa nini? Liyatakhallasa min adhabi llahi subhanahu wa ta'ala, ili apate kuokoka na yeye na adhabu ya Allah. Lakini ndugu zangu, utakuwa umechelewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tuliwaonyeni nyinyi, tuliwapa tahadhari nyinyi juu ya adhabu ambayo iko karibu sana. Unajua watu katika akili zake anasema kiama kiko mbali, hapa paka kiama. Lakini Allah anasema inna andharnakum adhaban qariba, sisi tumekuonyeni kuhusiana na adhabu iliyo karibu. Kama sema iko mbali, lakini hiyo adhabu iko karibu sana. Sasa imefika adhabu hiyo, sasa kiama kimefika. Sasa hauna chochote ulichotanguliza kwa Allah, unabaki unasema ya laitani kuntu turaba, laiti ningekuwa mchanga sasa hivi ningekuwa sina adhabu mimi, ningekuwa nabadilika tu na kuwa mchanga, sina kuingia jahannam, sina kuingia kwenye hutama, sina lolote katika moto mimi nitakuwa mchanga, khalas, nishamalizika. Lakini si hivyo ndugu yangu, si hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mtu achunge sana hili neno, usijelitamka hili. Ukitamka haya maneno ya laitani kuntu turaba, ujue wewe tayari ndio umeangamia. Majuto sampuli ya pili, tamani al-amal salih. Mwanadamu atatamani lao angefanya mema, lao angefanya matendo mazuri. Anatamani wakati amechelewa. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, anajutia sasa, Sema ole wangu mimi, laiti ningetanguliza mazuri. Mambo gani haya ambayo mimi nimetanguliza mabaya, machafu, maasi, maovu? Ya laitani qaddamtu li hayati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mna imani, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Watanzur nafsu ma qaddamat lighadin, na nafsi itizame kwa umakini sana kitu gani anatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watanzur nafsi, yaani Allah subhanahu wa ta'ala anataka wale ambao wana imani wazipime nafsi zao. Unaiweka nafsi yako kwenye mizani, alafu unaipima, nafsi yangu unataka nini? Aturidu nara am turidu janna, wataka moto, wataka pepo? Ipime nafsi yako, watanzur nafsu ma qaddamat, kwa sababu kule kinatizama wope umepeleka nini, umetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho si kesho hii ya Jumamosi, kesho kiyama. Naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa muda na anazidi kukupa muda bado. Unamwasi leo, unamwomba msamaha na kusamehe. Unamwasi tena, unataka msamaha na kusamehe. Hii yote ni kwamba uache yale maasi, utangulize mazuri kwa ajili ya Allah. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khabiru, ana habari ya yote unayoyafanya, yote unalolifanya fi sirri, lile ambalo unafanya kwa siri Allah anajua, lile ambalo unafanya kwa dhahiri Allah anajua, lile ambalo liko moyoni unataka kulifanya Allah anajua. Khabirun bima ta'malun. Sasa sikwambie Allah mimi hapa hanioni, la, Allah anakuona. Sasa isifikie mahali unasema ya laitani qaddamtu li hayati, sifikie huko, kwa sababu ikishafika huko wewe ndugu yangu umeangamia, umeangamia. Kwa sababu Muislamu anapokuwa katika sakratul maut, katika uchungu wa kufa, anakufa pale, anaonyeshwa kila kitu, anaonyeshwa kwamba bwana wewe baada ya kutoka hapa sehemu yako ni hii, wewe baada ya kutoka hapa sehemu yako ni hii. Unaonyeshwa pale unapokuwa roho ishatoka, wewe tayari ushajua mimi ni mtu wa motoni, mimi ni mtu wa peponi, ushajua. Sasa kama ushajua, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo uwe ni katika watu wa peponi. Lakini kama wewe ni katika watu wa motoni, basi adhabu itaanzia pale pale kaburini, pale pale kaburini, umelazwa pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alqabru rawdatun min riyadil janna wa hufratun min hufari niran. Mtume anasema kaburi enda litakuwa ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi Au itakuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Lile kaburi lile lina sura mbili. Ukitizama unaona tu mchanga tu. La, Mtume anasema hilo kaburi hilo lina sehemu mbili. Ikiwa wewe ni mwema, linakuwa ni bustani lile katika bustani ya pepo, unastarehe pale kaburini. Lakini kwa wewe ni muovu, inakuwa ni shimo katika mashimo ya motoni, unaunguzwa pale, unachomeka. Sasa Muislamu, kabla hujafa, hebu andaa kaburi lako basi. Wataka kaburi lako uliwe namna gani? Wataka bustani, wataka shimo la moto? Wewe mwenyewe ndio una maamuzi. Hakuna mtu anakupangia maamuzi, unajipangia mwenyewe. Sasa wanakuja malaika pale, wanakuuliza masala, uliza man rabbuk, man nabiyuk, ma kitabuk, nani mola wako bwana, nani mola wako? Na ndugu zangu, usifikirie utaulizwa man rabbuk tayari imeisha hivyo. La, unaulizwa man rabbuk katika kila kitu, yaani mwanzo wa maisha yako mpaka ulipokufa unaulizwa tu man rabbuk, hujaulizwa man nabiyuka bado. Usione kama utaulizwa man rabbuka utajibu tu imeisha. La, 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 la. Utaulizwa man rabbuka katika kila sehemu. Man rabbuka fi malik, nani mola wako katika mali yako? Wewe ulikuwa na mali, wewe mali yako hiyo uliitumia kwa mujibu wa Allah. Man rabbuka fi malik, nani mola wako kwenye mali yako? Unaanza kueleza sasa. Ukimaliza unaulizwa tena swali hilo hilo, man rabbuka fi azwajik, nani mola wako katika wake zako? Ulikuwa na wake wawili wewe, ulikuwa na wake watatu wewe, ulikuwa na wake wanne. Man rabbuka fi azwajik, ulikaa nao vipi hao wake zako, katika sheria ya Kiislamu au katika sheria ya Kiyahudi? Man rabbuka. Sasa kila kitu pale unaulizwa hilo swali moja tu. Ukisema unafika kwenye manabii ukawa umechoka kweli kweli, adhabu choka. Sasa unasema maswali rahisi hayo, mimi nimesoma madrasa nitajibu tu. Manabiyuka Muhammad nabii, umesoma madrasa, umesoma madrasa wewe? Hakuna cha kusoma madrasa kule. Kule ni imani na matendo basi, ndio imani. Sasa majuto haya yasije yakakupata, yakulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ukishasema maneno haya umekwisha miaka mingi. Kisha juto la tatu, tamani adama alhisab. Muislamu atatamani asifanyiwe hisabu, kwa sababu anajua tayari yeye kafanya mabaya duniani, kama asi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anatamani hata hiyo hisabu ya kuhesabiwa isiwepo, anatamani ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabi, laiti mimi singepewa kitabu changu kabisa kabisa, wala adri ma hisabi, na wala sitojua kabisa hisabu yangu ni hisabu gani. Lakini ndo kwanza wa hisabu utahesabiwa tu, utaki usitaki, kila mtu atahesabiwa. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah salatuhu. Tunasema cha kwanza ambacho Muislamu atahesabiwa nacho siku ya Kiyama, sala. Kwa utahesabiwa tu, utake usitake, utasimamishwa mbele hapo uulizwe swala yako. Sasa kwa kuwa yeye anajua aliko tayari kusala, anatamani hata hiyo hisabu isiwepo, asihesabiwe. Kama Sasa unajuta wakati majuto hatakusaidia chochote siku hiyo. Ulikuwa bado uko duniani, ungefanya huku. Wewe ushafika tayari kule ndo unajuta. Too late. Too late. Kwa sababu malaika wanaandika kila unachokifanya. Kiraman katibin. Malaika watukufu wanaandika everything that you do, wanaandika. Sasa wataka malaika aandike nini? Ukitaka mabaya ataandika tu, sababu yeye yuko kazini anapata amri ya Allah. Ukitaka mazuri ataandika pia, sasa ndio umetenda, ataandika. Sasa wataka nini kiandikwe? Ndio swala la kujiuliza. Kile ambacho wataka malaika waandike ndio hicho sasa. Ya laitani lam uta kitabi, laiti singepewa kitabu. Kitabu utapewa. Utaki usitaki, utapewa kitabu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, hakika yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, huyo hisabu yake itakuwa nyepesi kabisa, raha kabisa. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake nyuma ya mgongo, huyo ndo hatari, hatari kabisa. Allah asitujalie katika wao. Fasawfa yad'u thubura, ataomba afe. Sasa unataka kufa mara ngapi? Si ulikufa ukatolewa roho ukazikwa ukafufuliwa, unataka kufa mara ngapi? Fasawfa yad'u thubura, ataomba bora nife tena, lakini anasema hutokufa. Wayasla sa'ira, utaingia motoni. Sasa hal nahnu mustaiduna, sisi tumejiandaa kwa ajili ya hii siku? Kwa sababu kila mtu atapewa kitabu. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umqra'u kitabiya, kwa yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atapiga tangazo, atanadi, Mqra'u kitabi, jamani, kisomeni kitabu changu, muone, alhamdulillah, mazuri nimefanya, alhamdulillah, mazuri nimetenda. Anafurahia sababu yaliyo ndani mazuri. Inni dhanantu anni mulakin hisabi, mimi nilikuwa na yakini kabisa kwamba nitakuja siku nitahesabiwa, ndio maana nikafanya mema. Inni dhanantu anni mulakin hisabi, fahuwa fi 'ishatin radhiya, huyo atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Allah ako radhi na yeye, atakuwa maisha mazuri sana peponi. Lakini yule ambaye atapewa kitabu na mkono wa kushoto, sasa ndo atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti singekuwa kabisa hicho kitabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamah kitaban. Kila mwanadamu, wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi, maana ta'ira a'malu, matendo yako unayotenda hapa duniani, kila mwanadamu utabebeshwa mwenyewe sasa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu matendo yake. Hal nahnu mustaidun, tumejiandaa sisi bihadha al-yawm, kwa siku hii tumejiandaa au tunafurahia tu dunia?
Tunasahau yauma ma sanamut, iko siku sisi tutakufa. Tumesahau, tumesahau. Ndugu yangu, lazima ufanye kitu kizuri, na siku zote usisahau katika swala zako kumwomba Allah husnul khatima, kwa sababu sote sisi hapa tunafanya matendo mazuri, sote sisi hapa tunataka Allah awe radhi na sisi sote. Hakuna anayetaka hapa Allah amkasirikie, hakuna. Sote tunataka hizo radhi za Allah, lakini omba husnul khatima inda al-maut, wakati unakufa pale, mwambie Allah, ya Rabbi, nipe mwisho mwema. Unaweza kuwa mwema sasa hivi, kesho ukawa kafiri, ukawa kafiri. Omba sana husnul khatima, mwisho mwema ni muhimu sana wallah. Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye wakati anakufa maneno yake ya mwisho yatakuwa la ilaha illa Allah, Mtume anasema dakhala aljanna, huyo kwisha ameingia peponi moja kwa moja, hakuna chochote hapo, straight peponi. Husnul khatima. Bwana mmoja akumbuka kisa, alikuwa na jirani yake, akawa na jirani yake wanakaa tu vizuri, ule jirani mwema huyo, amelala ameoteshwa ndoto. Katika ndoto anaambiwa, mchukue jirani yako uende naye umra. Ukitaka kwenda umra, basi usimsahau jirani yako, unaenda naye. Ameamka na wasiwasi sana, hii ndoto ya namna gani hii? Siku ya pili ameota tena vile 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 vile, kwamba akifikia umra sasa anaenda umra, amchukue jirani yake pia aende naye, kwa sababu yule bwana alikuwa anajiweza, jirani hajiwezi. Kwa hiyo mchukue na huyu pia, sende peke yako tu, nenda naye. Kesho yake anaamka bado ana mashaka na ile ndoto. Siku ya tatu anaota vile vile tena. Basi asubuhi ameamka ameenda kwa yule bwana. Amefika pale yule bwana hayuko, alo pale ni mke wake. Akamwambia, bwana, mimi nakuja, lakini kuna swala la kutatiza sana. Nimeota siku ya tatu leo kwamba huyu bwana yako nimchukue twende umra, lakini sijui kwani kitendo gani anafanyaga huyu mpaka anaota ndoto siku ya tatu niende naye umra. Mke wake anamwambia, mume wangu hata sala hajui kusali, watana sala hata kutawadha hajui, hajui kutawadha, atasali vipi? Kwa hana chochote anachokifanya huyu, sababu yeye sala hajui. Akamwambia sawa, huyu akija afikishie salamu zangu, alafu mimi nitachukua jukumu la kumfundisha hii udhu, sala. Akishajua tu basi tutaenda sote huko, lakini wewe fikishie salamu kwanza. Yule bwana amerudi, anaelezwa ile kile kisa na mke wake. Nasema sawa, mimi niko tayari kufundishwa, nijue. Basi yule bwana akachukua jukumu la kumfundisha namna ya kutawadha, unaona, sala, sura za kusoma, adhkar, mpaka kaa yuko sawa kabisa. Akamwambia sasa imefika ule muda hasa mimi na wewe twende zetu umra, tutekeleze ile ndoto. Ndoto yasema nikupeleke kwa twende zetu. Basi wakaondoka wale watu wawili. Mfika kule Zao. Sasa usiku ule bwana anamtafuta mwenye yule aliyekuja naye, hamuoni. Sasa bwana atakuwa ameenda wapi? Anamtafuta hamuoni. Kumbe yule bwana ameona hapa katika nyumba hapa siwezi kufanya ibada, mimi nimekuja huku nifanye ibada nilie na Allah, lakini hapa kuna watu wengi, wacha nitoke niende kwenye Al-Kaaba pale nikafanya ibada pale, nilie na Allah direct, watu wasinione, mimi na Allah tu. Basi ameenda kule yule bwana akawa anasali, mwenyeji wake anamtafuta, ghafla alikuja kumkuta pale kwenye Al-Kaaba akasujudu. Basi amesubiria pale yule bwana akasujudu kweli kweli, hainuki. Kasubiria kasubiri, bado hainuki. Amesubiria bado hainuki. Sasa huyu bwana vipi, bwana anaongea nini hapo kwenye sijda? Basi ikabidi amshtue kumshika hivi yule bwana kaanguka tayari ameshaaga dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amekufa wapi huyo bwana? Makka, kwenye Al-Kaaba. Amekufa Makka, kisha kwenye Al-Kaaba. Sasa yule bwana akawa hamu ndio imemzidi, haiwezekani. Huyu bwana kuna siri fulani huyu, lazima kuna siri fulani, haiwezekani. Allah kwanza aliniambia nimlete umra, kisha mara pili amekufa kwenye Al-Kaaba. Lazima kuna kitu huyu bwana ni siri yake ina Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakafanya maandalizi, wakarudi naye nyumbani, lakini yule bwana maswasi akamfuata mke wake akamuuliza, kumetokea hivi na hivi, lakini nataka kujua kitu gani hasa mume wako alikuwa akifanya, ni siri gani ambayo wewe hujui ama wajua lakini hutaki kusema mume wako alikuwa akifanya. Anasema mimi najua kuna kitu alikuwa akifanya, lakini sijajua kina siri gani ndani yake tena, lakini najua kuna kitu hiki kimoja ambacho alikuwa akifanya. Kitu gani? Sasa mimi wangu mimi nilikuwa hasali, hajui kusali, hajui hata kutawala, yaani ibada yeye hajui. Lakini kulikuwa na mzee nyanya alizeeka, mtu mzima, alikuwa hakosi kumpelekea chakula. Mama katengwa, haangaliwi. Sasa mume wangu alikuwa yeye ana make sure asubuhi, lunch, supper, anamwangalia yule mwanamke wa watu. Hicho mimi ndo najua. Nasema hapana, lazima kuna chingine, si hicho tu, lazima kuna chingine hapo. Mwambie ndio. Kitu gani? Anasema yule mama ilikuwa kile kipelekwa chakula anamwombea mume wangu husnul khatima, mwisho mwema. Anasema Mwenyezi Mungu namuomba kijana wangu akujalie mwisho mwema, mwisho mwema. Dua imekuwa makbul, dua imeitikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala alikubali ile dua, na huyo amekufa wapi? Maka. Sisi tujitahidini basi tuombe husnul khatima. Naam, kwa sababu ndio mwisho ambao peke yake utakuokoa. Utakuokoa. Kwa hiyo unaposwali usisahau hiyo dua. Unapopewa kitu pia na ndugu yako mtilie dua hiyo, Allahumma rzuqhu husnal khatima, husnul khatima, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama dua. Hakuna kitu kikubwa kama dua.
Omba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mja wangu ametambua na Mwenyezi Mungu na anafaa kuombwa, basi mimi sina budi kuitikia dua. Na ndio maana katika dua Allah Subhanahu wa Ta'ala alitofautisha na masala mengine. Katika masala mengine ukisoma katika Qur'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa sema, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit qul yasalunaka anil mahid qul huwa adha, anaambiwa qul. Lakini ilipokuja suala la kuomba mwanadamu, yani mja na Mola wako, hakukiingia kule hapa, kwa sababu yale maombi ni mimi na Allah, ni mimi Allah na mja wangu. Wewe haina haja uingie ndani hapa, sikuhusishi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni, hakuwa na qul, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, wa idha salaka ibadi anni, haikuja faqul inni qarib, hakuna kule hapa. Fa inni qarib, niko karibu, mimi niko karibu, niombe tu direct. Allah anaitikia. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, amesema tumuombe yeye. Ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, si ud'uni sawfa. Hakuna taswifi kwa Allah, kwa Allah hakuna taswifi. Ud'uni astajib lakum, niombe nitawapa. Mitume waliomba. Nabii Allah Yunus alipokuwa kwenye samaki pale, hakumlilia mzee Kongolo, hakumlilia mganga, alimlilia Allah. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Alimwomba Allah. Allah anakuomba. Mtume na Abubakar alipokuwa kwenye pango pale, wasiwasi umewaingia kweli, Makureishi wanatafuta mpaka wamefikia kwenye pango pale. Mtume na Abubakar wako kwenye pango pale. Abubakar anawaona ndo wale kabisa, wallahi billahi ndo wale. Anasema lau nadhara ahaduhuma tahta qadamaihi la ra'ana, lau mmoja wao angetizama chini tu basi angetuona sisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshika Abubakar anamwambia inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana, si inna mzee Kongole, inna Allaha, Allah Allah. Nabii Allah Ibrahim alipokuwa ametupwa kwenye moto alisemaje? Hasbi ya ustadi Ali, hasbi Allah, hasbi Allah, kullu shay Allah, kila kitu ni Allah. Tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Watakana kuokoka na ushiki njia ya kuokoka. Jahazi alitembei nchi kavu, Sheikh. Ushakuliona? Jahazi alitembei nchi kavu, Sheikh. Tukuwe na maji. Sasa idha kunta turidu an tamuta, unapotaka kufa wewe katika hali nzuri, fadu Allah fi duburi salatik, Allahumma arzuqna husna al-khatima, Allahumma arzuqna husna al-khatima, mwisho mwema.
Tamanio lingine, tamani nasra ma'a almu'minin, tamani nusra pamoja na Waislamu. Hapa nazungumzia wale wanafiki na makafiri. Wakati Mtume alipokuwa sasa anataka umoja wao waungane na Mtume, wao walijitenga, lakini Waislamu wakienda kule wakishinda vile vita wanajutia tena huko, wanasema ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, laiti ningekuwa na wao. Watu kule washaenda pigana jihadi kwa ajili ya Allah, Uislamu upate nusra, Uislamu upate izza, upate nguvu. Wewe umeambiwa wakataa, shekhe, twende tukapigane dini ya Allah, wewe unakataa. Sasa tumerudi na ushindi, unasema ya laitani kuntu ma'ahu faafuza fawzan adhima. Too late. Walokufa kule, walokufa kule mashahidi wana janna, wewe hujapata janna. Wale wakifa mashahidi kule ni pepo moja kwa moja. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, Allah anasema wala msiwadhanie, hata kule kudhania pia Allah anasema tusidhanie wale waliouliwa katika njia ya Allah kuwa amwata, wamekufa. La, Allah anakataza, anasema tusidhanie hivyo hivyo, ndio kuwashusha daraja. Wao hawajakufa, bal ahyaun, wako hai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao wanapata riziki. Sasa mwenye kuipata daraja kama hii aliopigana jihadi kwa ajili ya Allah, kisha anasema farihina, farihina, wanafuraha huko aliko, bima atahum Allahu min fadlihi. Leo itanadiwa Waislamu, twendeni jihadi, twendeni jihadi Waislamu. Nani atasimama hapa awe tayari kwenda jihadi? Waislamu sehemu fulani wanateswa, wananyanyaswa, jamani, hapo Waislamu watu twendeni tukatetea Waislamu. Nani atasimama? Hakuna. Wala hatuombi hivyo, wala mimi sitangazi jihadi, lakini nataka muelewe tu, isije ikatokea kama ilivyotokea wakati ule ukasema ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan adhima, kwa sababu hapo ndo utamjua mnafiki na mkweli. Naam. Shekhe mmoja alikuwa yuko msikitini anatoa mawaidha, kawaida yake anatoa darasa msikitini. Si ghafla waliingiliwa na majambazi, jambazi na cha moto hivi, msikiti hivi umejaa. Shekhe anatoa mawaidha, majambazi wameingia pale, mmoja yuko mlangoni, mwingine yuko kule kando, mwingine yuko kule kando, mwingine yuko hapa mbele. Mawaidha amekatishwa. Shekhe anashangaa, nini tena tumevamiwa msikitini? Mmoja katika wale majambazi anainua bunduki hivi, anauliza swali, anauliza, anasema, anayemwamini Mungu abaki, asiyemwamini Mungu atoke. Anayemwamini Mungu abaki, asiyemwamini Mungu atoke. Ndugu zangu Waislamu, alibaki mwadhini na shekhe peke yake. Waislamu wote walitoka, Waislamu wote walitoka, abaki mwadhini na shekhe.
Hizi ndio imani zetu sasa, ndio imani zetu hizi. Basi iko haja Waislamu, iko haja kubwa Waislamu, nafsi yako uipambe kiimani kweli kweli, kwa sababu ulikotoka ni mbali na unakoenda vile vile ni mbali, na option si zaidi ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hakuna ya nne. Uliumbwa na mchanga, ukaja duniani ukarudishwa kwenye mchanga, kwenye kaburi ukatolewa kwenye kaburi ukapelekwa tena akhera kwa ukafufuliwa. Hakuna ya nne. Ukishafufuliwa ni edha moto edha pepo. Sasa jiulize wewe unaenda wapi baada ya kuwa umefufuliwa? Swali kila mmoja ajiulize, ila aina tasiru baada an ba'athaka Allah, unaelekea wapi baada ya Mungu amekufufua? In kunta turidu aljannata fa'mal, iko wataka pepo basi fanya matendo hapa. Wa in kunta turidu an-nara fa'mal, na ikiwa vile vile wataka moto basi fanya pia, fanya maovu. Waislamu, na uhusieni nyinyi na vile vile naisia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zinasonga, mauti yanakaribia. Pale inapofika siku yako ya kuzaliwa, wewe unafurahia, leo ni birthday yangu. Lakini lao ungefikiria kwa makini, usingesherehekea, wallahi usingesherehekea, kwa sababu wewe umesherehekea birthday, lakini umepunguza hapo, umepunguza siku katika siku zako za kuishi duniani, imepungua moja, unaisongea kwenye kaburi. Kwa hiyo watu wawe makini hapa duniani, usielekeze sana dunia, usielekeze sana maasi, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kule qalban naqiya, illa man ata Allaha biqalbin salimin. Allah anataka qalbi salim. Sasa jiulize, unapokufa wewe qalbi yako ni salim? Ndio sana unajiuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.